Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 37. Burudani ni Lost Love. Huu ni mwendelezo wa tamthilia ambayo tumetoka nayo mbali kwelikweli. Yaani hivi ninavyozungumza sasa, hakika tulikofika ni mbali sana.
那一间
Basi mimi jina langu bwana naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu kwamba wewe unatabasamu.
感受
Vyovyote vile itakavyokuwa, wewe hakikisha tu kwamba simu yako ina MB za kutosha ili tuende mbele sambamba hadi tuhakikishe tumefika tamati pamoja katika tamthilia hii. Lazima burudani iwepo, lazima tufurahi wote kwa pamoja. Wakati huo nitakuwa nakupa ujumbe moja kwa moja kutoka studio kuhusiana na yale ambayo nimekuwa nikiyarudia kila wakati. Hivi sasa tuko na channel nyingine mpya kabisa ambayo hii sasa tunaitazamia kwamba itafanya mambo makubwa sana ndani ya mwaka huu. Ni channel ambayo imefunguliwa hivi karibuni. Channel ya YouTube hii ukitaka kuipata wewe nenda tu kwenye YouTube andika Mr. Lukindo. Ni channel mpya, kwa hivyo basi hata hivi sasa tunavyozungumza ndio kwanza tumeanza kuitangaza tangaza watu waweze kuifahamu kidogo. Kwa hiyo na watu wanajiongea jongea kwenda kusubscribe pale. Ingekuwa vizuri na wewe pia basi usiwe nyuma nyuma, wakati mambo yatakapokaa sawa, maana yake ni kwamba tutakapofikisha subscribers 1000 na kuendelea, tuweze kuanza kuweka vitu vizuri. Hebu tazama link yake nimeiweka ama kuipini hapo chini katika sehemu ya kuandika comment. Fanya hima, nenda hakikisha unagonga hiyo linki hapo katika sehemu ya comment ikupeleke kwenye channel moja kwa moja.
词的太
Wakati unaitazama hii utaniambia wewe ni nani, unaitazama ukiwa wapi, na ndivyo ambavyo tutafanya. Basi leo siku ikiwa imeanza vizuri sana, tunaanza lakini kumbuka pana binti ambaye mara ya mwisho alikuwa amepatikana na hatia. Huyu basi jina lake anaitwa Chang Sung Hong, ambaye amekuwa akifanya kazi chini ya Shigwa Yi, na alipatikana na hatia baada ya Master Chiu Shi kuhakikisha kwamba anafanya uchunguzi na kugundua ni nani aliyefanya mauaji ndani ya kasri. Kwa hiyo binti tayari alikuwa ameshatundikwa katika mti, anasubiri hukumu yake. Unapokamatwa ndani ya kasri, mtazamaji, panakuwa na ulinzi wa hali ya juu sana. Sasa kumbuka basi, yupo mtu ambaye alifunga naye ndoa ndani ya usiku mmoja tu. Ni vituko, lakini mgosi yuko hapa. Akaanza kusema chakula, chakula, jamani chakula. Wakati huo mgosi ni kama ameshapanga mission yake. Unakumbuka Miss Tana, Malady Tana alimshauri akamwambia, ikiwa unajisikia uko mnyonge, unangoja nini? Nenda kamuokoe. Jamani, muhakikishe mnakula kwa wakati. Mgosi kaingia pale, yuko na mbwembwe nyingi sana, lakini macho yake yote yako upande ule binti alikokuwa ametundikwa katika ule mti ule. Kwa hiyo watu wakaanza kujiachia. Sasa kila akimwangalia yule mrembo ambaye basi wote tunajua kwamba ndo alikuwa akimfanya akose amani, yani moyo wake ulikuwa unashuka kweli kweli. Sasa mwanangu, usinichekeshe.
我就想看看这女
Unataka kutuambia ni kwamba umetuletea tu msosi hivi afu haulipi hela yoyote? Wakaanza kucheka. Wanajeshi wanakuaga na story fulani za kikolokolo sana. Haya jamani, tupige msosi, tupige msosi. Watu wanakula ugali hawajanawa mikono sasa hiyo. Basi tazama hapo, akaenda mpaka kwenye mti pale. Binti sasa unajua ameshachoka, amekaa tangu jana yake hajapewa chakula chochote. Akaanza kumwambia, "Oya amka.
醒醒，醒 醒啊！
Hebu amka basi wewe. Amka, ni mimi mgosi nimekuja hapa."
醒醒，
Binti akashtuka. Kuja kuinua macho yake namna hii.
我呀，我
Ni mimi, si umeniona ni mimi. Halo wewe.
知道你会来，
Binti akamwambia, nijua tu utakuja.
你舍不得
Yaani sikutarajia kama ungeniacha hapa.
我明白，
Aya, subiri sasa usiongee sana.
那夜对你来说，
Aya, akaanza kumwambia sasa, unajua ukiniokoa hapa leo, nakwambia usiku wetu leo utakuwa mzuri. Basi mgosi naye anapenda kweli hayo mambo. Akili yake yote ikahama. Fanya haraka.
带你去一个。
Afu tutaenda sehemu nzuri. Mgosi akaanza kucheka kicheko cha kisambaa kile.
说话的力气都没有了。
Hata tena ni wewe.
先喝点水。
Haya, ngoja nikutoe bwana wewe. Akaanza kwanza kumpa maji pale chap chap nini. Sasa hiyo unaambiwa mgosi surali ishatuna hapo. Sijui alitoa wapi gwanda lile.
Sasa nikuulize, unataka tuende wapi wewe? Unaendelea vizuri lakini?
能好好做人，
Unajua kila mtu anataka kujua kama mimi naendelea vizuri.
你
Lakini ni wewe tu ndio uliokuja kuniokoa hapa.
不都是公平的？
Sitarajii kwamba hatima yangu itaishilia namna hii.
如果你不答应我，
Sasa sikiliza, hebu tukubaliane jambo moja. Mimi nikikutoa hapa ujue mimi sikuachilii wewe uondoke.
我答应你。
Bwana, nimekubali nitoe. Mtoto anamlegezea sauti pale. Mgosi akashikashika ngozi ile. Akaona leo nimepona. Pale pale akamtoa pale kwenye mti.
你还好吧？啊？
Hey, we vipi uko poa kweli? Bwana we, si jeshi zima likamuona pale. Msala sasa unaambiwa. Basi mgosi akaanza kupambana na wanajeshi pale, lakini unaweza kuona pana mtu mwingine pia ambaye inaonekana ni kama alikuwa amedhamiria kumsaidia. Sasa binti naye kumbe alikuwa ashadhamiria ya kwamba anachotaka ni kurevenge. Sijui ni nini kinachomfanya awachukie sana watu hawa katika ile kasri la Moon City. Kwa hivyo basi tunaona anapambana nao, badala ya kukimbia kuokoa maisha yake alianza kupambana nao. Mgosi naye alijitahidi kwa kadiri alivyoweza. Binti naye anafanya anavyoweza, ni kama amejitoa sadaka, anafanya anachotaka. Basi aliua wanajeshi wengi sana ndani ya muda mfupi tu, na hii yote ni kutokana na kile walichomfanyia, wakionyesha dhamira ya kuhakikisha wanammaliza. Sasa tazama mapambano jinsi yalivyochanganya. Haya, kila mahali mgosi amezungukwa. Uzuri ni kwamba anawamudu wanaomshambulia. Kwa hiyo chochote wanachofanya ni kwamba hawawezi kufanana naye katika ligi yake. Basi mtoto wa kike naye akazungusha panga sana, na alipoona sasa wamemzidi akaamua kujificha kwenye kivuli cha panga lake. Sasa hataki kujua nani ni nani tena. Idadi ya wanajeshi ni kubwa sana. Unaweza kujiuliza watawezaje kuwamaliza wote hao. Sasa wakati lile jeshi ambalo basi lilikuwa katika lindo liliposhambuliwa kwa muda mrefu kidogo, kuna yule komando mmoja ambaye yeye ni bodyguard ambaye ndo chief bodyguard wa King, mfalme wa Moon City, alikuwa pale na alikuwa tayari ameshasikia nini kinachoendelea kule nje. Kwa hiyo alitoka upande ule kwenda upande huo kuangalia nini kinaendelea.
看到王妃服完药就去世了。
是，奴婢还特地找太医来查过，王妃的确是没有气息了。
Sasa kuna taarifa kuhusiana na kwamba eti Queen amekunywa sumu, na wafanyikazi ama wajakazi pale ndani walimfikishia taarifa mfalme kuhusiana na kinachoendelea.
尸体呢？
Sasa anauliza mwili uko wapi?
伤 心找人运走了。
Akasema ulikuwa hapa muda sio mrefu tu, labda kuna kitu kimetokea, ndio maana mwenzangu yuko chini.
朕本王的爱，居然连最后一面都见不到。公主
Kwa hiyo ameamua kuondoka, hataki kuonana na mimi hata mara ya mwisho. Kidogo Lord Feng akatokea pale. Akamwambia mheshimiwa huyu atakuwa amefanya kosa kubwa sana,
出 自己的情敌，
au pengine alishajipanga kwamba anataka kutoroka.
当死之前，他来找过他。对了，这个侍女又是怎么回事？
Kwa hiyo tunamfanyaje mheshimiwa huyu mfanyikazi hapa ndani?
他怕追究责任，所以公主一把尸体运走，他就吞了王妃喝剩下的药。
Inawezekana labda pengine alijua kuna kitu amefanya kibaya, ndio maana akaamua kukimbia. Wakati wanazungumza pale, yule mjakazi alikuwa amedondoka pale chini akainuka.
回事？
Ni nini kinaendelea hapa ndani? Mbona hatuelewi?
奴婢该死，奴婢该死，
Sasa akaanza kusema, nastahili kupewa adhabu ya kifo, nastahili kuuawa.
本王知道了。
Basi nimeshaelewa.
无欲帅，
Yaonesha ya kwamba alijipanga tayari.
颜面保住了。
Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo wamejipanga kuja kutumaliza.
行。
Itakuwa lazima amesaidiwa na Chulusia
不过荣荣，你
au pengine Miss Su. Wamepanga kufanya jambo pamoja. Kwa hiyo wametoroka kwa pamoja.
胡铁被我等
Mheshimiwa, huko nje mgosi ameleta shida.
一定要留活口。
Kwa nini mnamwacha sasa? Hakikisheni mnamuua. Hiyo ilikuwa ni amri sasa imetoka kwa King mwenyewe.
走本王的爱妃，
Huyu Chu Lucia anawezaje kumchukua mwanamke ninayempenda mimi?
这 样才算公平。
Anadhani anaweza kushindana na mimi? Hiyo sio haki kabisa.
老酒鬼到底去哪儿了？到现在还不出来。
Hasa huyu mpuzi amekimbilia wapi? Wakati wao wanamtafuta mgosi, Mgosi kule anapambania penzi lake.
你知不知道他
Sasa wanaulizana, hawa unajua aliko?
你死了？
Unajua ananipa wasiwasi huyu jamaa.
他说他去救那个女囚。
Yeye alisema anaenda kumuokoa mwanamke wake ambaye yeye alikuwa anatakiwa kuhukumiwa kunyongwa. Basi pale Master Chu akajua tayari jamaa yuko wapi. Hiyo maana yake ni kwamba amebakia kule kambini. Wakati wanachomoka pale, wakakutana na princess.
怎么，连这么一会儿都等不及了？
Jamani, umeshindwa hata kutulia hata kidogo tu, ungeenda hata ukapate upepo kidogo. Sasa kumbuka mfalme kule anawatilia watu shaka, labda pengine wameshirikiana na hawa wawili, lakini pia ameshtuka mara ya mwisho, anasema pengine kama princess atakuwa I mean queen ametoroka, basi atakuwa ni kwa msaada pengine wa Chu Lucia. Kwa hiyo unaweza kuona hapa Miss Rong ambaye I mean Miss Su, yeye ndo alikuwa amemchukua na kumweka kwenye sanduku kama mzigo vile, akiwa amemsaidia katika kutoroka ndani ya kasri na kumtoa nje. Anafika pale anamshukuru, anamwambia asante sana princess.
你为什么不告？
Lakini kwa nini hukuniambia kuwa ulikuwa unanijaribu tu na ile sio sumu?
我想是 大哥的真心，
Hebu niambie ukweli. Akamwambia nilikuwa nataka kupima tu ni ukweli unahisia kwa brother Chu. Je, nimepatia ama nimekuangusha?
见最真挚的爱情。
Akasema katika maisha haya sijawahi kuona mtu aliyeonyesha upendo kama wewe. Basi kumbe ile aliyopewa kama sumu mara ya mwisho haikuwa sumu ile.
公主
Sasa walikuwa na msaidizi wao. Kumbuka Queen anakuwaga na msaidizi wake ambaye anazunguka naye wakati wote, ndo mjakazi wake yule.
要去 劫那个女死囚，现在被困在土堡里。我王，
Taarifa sasa imekuja kwamba wakati mgosi alipoenda kumuokoa bibie yule ambaye anaitwa Sister Hong, wamenaswa kule na wanajeshi na hamna namna ya kuchomoka pale. Kwa hiyo basi hapa bibie akaanza kuzungumza, anasema sasa
我们是注定不能在一起。
mbona kila tunapoenda hatua chache kunatokea vikwazo? Yaonesha kwamba sisi hatukupangiwa hatima hii. Hii kitu ikamuumiza sana kichwa Master Chu. Kabidi sasa atafute namna gani anaweza kukaa akili yake ikae sawa. Anaumiza kichwa, ataanzia wapi? Binti anajaribu kufikiria na yeye vile vile atamfariji namna gani. Kwanza akaanza kwa kumkumbatia. Kuna namna wanasema ina maana yake mtu anapokukumbatia kwa nyuma mgongoni, akiwa nyuma yako akaiweka mikono yake tumboni mwako, ina maana yake. Akikukumbatia kifua na kifua, nayo ina maana yake.
下一次
Kama unajua maana yake niambie kwenye comment hapo. Sasa namwambia hebu nikuulize, unaniamini?
我相信。
Nakuamini. Mtoto kike anamlegezea macho jamaa pale. Kijana amezama kweli kweli. Sasa angalia, sasa hivi ni kwamba wanawasubiria tu, wakijitokeza tu. Imagine jeshi lote lile hapo, mgosi anachomokaje?
我没事，
Mtoto wa kike akawa anaonesha kabisa ni kwamba alikuwa anatamani lakini afanye revenge, lakini haiwezekani. Akamwambia hebu niahidi kitu kimoja.
只要别让我看你就行了。
我有那么难？
Ikiwa basi unataka kufanya unachofanya, inabidi tukubaliane tufanye kwa pamoja.
不是，你太好看了。
Unajua wewe ni mrembo sana na ninaogopa sana kama nitakupoteza.
也许过了今天，你想，
Inawezekana baada ya leo wewe hautaniona mimi tena daima.
你答应我，帮我。
Naomba uniahidi ya kwamba utamwangalia dada yangu.
他叫柳无眉，他 身体不好，万一
Dada yangu anaitwa Liu Mei. Kwa hiyo kama nikifia hapa, unatakiwa ujue kwamba hana ndugu mwingine tena, umsaidie.
我说的是万一，你答应我行不行？
好，万一的话，我就答应你。
再这样撑下去，我们俩都会精疲力尽的。
Sasa binti ana hofu kweli kweli, anamwambia unajua tukiendelea kukaa hapa, yani hawa jamaa watatumaliza.
这样，我 打前锋，你掩护我。
Kwa hiyo mimi natangulia, alafu wewe utanifuata. Wewe usiende huko, ni hatari. Unaambiwa basi binti ile amejitokeza tu, ile mishale kama yote. Inabidi mgosi amuwahi haraka haraka, lakini ndani ya sekunde chache tayari walikuwa wameshazungukwa. Kumbuka wao hawana silaha yoyote na hawana mtu yoyote anayewasaidia. Anaanza kumuuliza, wewe uko sawa kweli?
我叫长孙皇，
Akamtajia jina kwa mara ya kwanza, akamwambia mimi jina langu naitwa Chang Sung Hong.
振作一点，
Akamwambia Chang Sung Hong, tafadhali kaa sawa. Inawezekana rafiki yangu Master Chu Liuxia anakuja kutusaidia. Tafadhali usinifie mikononi.
妹妹柳无眉啊！啊！
Bado hujaniambia ni vipi nitampata dada yako. Binti akajikaza pale, Pumzi yake ile inaendaenda mwisho ile.
很漂亮，
Kamwambia kwanza, dada yangu mrembo sana, alafu ni mtu mwenye upendo sana,
很听话，
alafu ni mtu anayeheshimu watu sana, alafu ni mtu ambaye pia amefunzwa nidhamu sana.
很乖。
Sasa anataka kutamka maneno lakini anatamka kwa tabu sana.
我不能，
Mgosi hajawahi kuwa na mtoto mzuri kama huyu. Kwa hiyo isijui ni destiny gani hii mgosi ako nayo. Hata amempoteza mke wake mara ya mwisho walipofunga tu ndoa, na huyu ni wa pili. Mwanamke anamwambia mimi sasa nahitaji kupumzika.
要去透透懒。
Kwa hiyo nitakutoroka kidogo, nataka kwenda kupumzika. Nani mwingine ambaye katika siku yake ya mwisho na sekunde yake ya mwisho aliwahi kutamka maneno kama haya? Mgosi amebaki pale ni huzuni tupu. Sasa huu ni msiba wa pili baada ya kufunga naye ndoa siku hiyo tu chache tu, nafikiri kama siku mbili baadaye amempoteza tena. Sasa ile anainuka anataka kuondoka tena, mshale kwenye mguu. Makonda anasema ukiinuka nchale, ukikaa nchale. Sasa cheki hiyo njemba jinsi ilivyokaza. Yaani ni kwamba akijichanganya mtu tu hapo ni nchale tena. Kirukaruka nchale. Ukikaa nchale. Kikimbia nchale. Ukisimama nchale. Sasa utafanyeje? Basi kuna ile ukihema nayo nchale. Ukicheka nchale, ukinuna nchale. Sasa wakati hii ilikuwa inaelekea kummaliza na yeye, akasaidiwa. Master Chu alitokea na akawauliza, sasa vipi, mbona mmekuja katika hali kama hii? Lakini Master Chu hakuja mwenyewe, alikuja na Malkia. Kwa hiyo jeshi lote likasarenda pale, yani wakaeka silaha zao chini. Wazungu wanasema ku stand down. Ukisikia stand down, hata kama umeinua bunduki ulikuwa ushapimia, basi inabidi uache kila kitu, inabidi uache mpaka tena utakapopewa order. Sasa hapa ni mahali ambapo tayari malkia huyu, queen huyu, alikuwa ashaamua kwamba ataondoka hapa, hahitaji kuwepo tena hapa. Kwa nini? Kwa sababu yule king amekuwa akimtendea visivyo huyu malkia. Unaweza kuona hata shingo yake zile sio love bite, ni mikono ile, mara nyingine anamkaba nini, akishalewa akishavuta vitu vyake, mashisha yale na nini, anamfanya anavyotaka. Acha tuame katika ukurasa huo, twende upande wa pili. Tunakutana na mtu mmoja hapa anaitwa Master Wu, ambapo basi ukilimalizia jina lake ni Wu Hua, na yeye ni moja kati ya wanafamilia chini ya mwanadada ambaye amekuwa akiongoza familia kwa muda mrefu sana, akiwafundisha wadogo zake kufuata vile ambavyo wazazi wao walitaka iwe wakati walipotangulia. Sasa leo akiwa anachora picha yake, picha ikapelekwa na upepo. Ni ishara ya vitu ambavyo unaweza kuona ni vya ajabu kidogo. Na unafikiri kwa nini? Picha aliyoichora hapa alikuwa anamchora mpenzi wake, na mpenzi wake ni yupi? Ni Sister Hong, ambaye ametoka kumwambia mgosi kwamba mimi jina langu kabisa naitwa Chang Sung Hong, na sisi tulikuwa tunamuita dada Hong kwa maana ya Sister Hong. Kwa Kiingereza sister si ni dada? I mean, kwa Kiswahili sister si ndio dada? Lakini jina la mwanzo ni Chang Sung, Chang Sung Hong. Kwa hivyo basi inaonyesha kwamba ile ni ishara kuna kitu kimetokea. Hatimaye tunamwona Malkia amerudi katika nyumba ya mfalme, na sasa alikuwa anatafutwa, anasakwa, mfalme akiwa na jazba kwelikweli. Je, atakapokutana naye ni nini ambacho kitatokea? Sasa baada ya kufika ndani ya kile chumba anakuta hakuna mtu yoyote, pako kimya kabisa. Ghafla mzee akaja akaanza kumwagia maji, ndo mambo yake.
我你哪里？
Amekugusa kwenye mwili wako popote? Sasa kama ni Waswahili tungesema ametembea na wewe, mmefanya. Ndo swali hilo. Sasa unajua lugha za kizamani hizo. Akaanza kumjibu taratibu. Akasema amenishika na hapa, na hapa,
还有这里，
na hapa.
碰到了，
Nimejisikia vizuri kila pahali.
简直是恬不知耻！
Mzee kakasirika kinoma, unathubutu vipi kuniambia hivyo mimi? Amemind kinoma. Leo dada amejiamini, kamsogelea mpaka karibu kabisa.
碰 到了我哪里？这都不重
Hakuna mahali ambako hajanishika na kuambia.
要 的是大王还要不要我？如果要，
Unataka nikutajie na wapi pengine amenigusa?
你碰到了我的哪里，你都要忍。
Na haijalishi kwa kadri alivyokuwa akinishika, mimi nikawa nataka anishike zaidi.
有这个不完整的我了。
Unajua kwa nini?
要 是反过，
Kwa sababu wewe tabia kako ni kwa kushindana tu.
那么不管我被谁碰过了，
Kwa hiyo haijalishi ikiwa wewe unataka kunigusa tena.
反正你也这样吗？
Mie nishaguswa. Wewe si unitaki.
好了，大王，
Kidogo kainua mkono wake anataka kumzabua mbanzi yule.
既 然要我，
Nataka nikueleweshe kitu kimoja. Hivi utanipiga hivi mpaka lini eh?
还要小心的陪，我岂不是丧尽了？
Hata mie nina kwetu ujue. Na Natokea Mburahati mimi.
既然这对你对我都没有好处，
Una faida gani unayoipata kila mara unanishambulia mimi?
啊， 你还是省省，
Mwanamke apigwi na mkono kama hivyo.
把你的心思用。
Anapigwa na upindo wa kanga.
告诉我，你心里头有没有我？
Hebu niambie, ni kweli unanipenda mimi au unanitania tania tu?
没法 回答你。
Unataka nikujibu hilo swali?
我说有，大王不会信；
Nikisema ndio, mheshimiwa, utaniamini?
说没有，
Afu nikisema hapana,
又好像有点违背了自己的良。
si nitaonekana kama mimi nakusaliti eh? Sasa mtoto mzuri akiongea maneno kama hayo unachanganyikiwa kabisa yani.
管有没有？
Wewe unamaanisha nini ukisema hivyo?
说我 就信，哪 怕你只是骗骗我。
Kwa hiyo ina maana ni ndio au hapana eh? Hebu niambie unanipenda au unanipendi wewe? Ukishaona mwanaume wako anaanza kukuuliza wewe unanipenda au unipendi?
练楚留香，叫他马上离开，
Ah, ujue hapo ana uhakika. Unajua wewe kama ni mali yangu, wewe ni wa kwangu kabisa wewe.
我将不惜整个江山。
Wewe niambie mimi kwa namna yoyote ile nitahakikisha na kusamehe. Ukiniambia ukweli. Ngoja sasa nikwambie.
值得吗？
Hivi nikikujibu itakusaidia nini?
我一 个女人，
Unajua katika maisha yangu sijawahi kupenda mwanamke kama nilivyokupenda wewe. Jibu la kwanza alilofanya bibi, kwanza akaitoa mikono yake. Unajua mwamba kwa shamshika ile mikono, ameiweka begani, toa mikono yake yote. Kumwambia nimeshakuelewa. Hakumjibu. Sasa imagine unatamani ujibiwe kama unapendwa ama haupendwi, lakini vitendo ndio vinajibu. Bibi akaamua kusepa zake. Ni wakati mgumu bila shaka mfalme atakuwa nao, lakini basi majibu tutayapata katika episode inayofuata kuanzia episode ya 40, I mean ya 38. Na nitakutana na wewe kwa mwendelezo zaidi. Tafadhali salia hapo na kusihi na kukumbusha pia ya kwamba tunayo channel yetu nyingine mpya ambayo hii basi mpya kabisa tumeanzisha hivi karibuni, ndio kwanza watu wameanza kuingia ingia. Nafikiri tunaelekea elekea kuwa subscribers kama 300 hivi. Hebu na wewe kaongeze idadi ya watu pale, gonga link ambayo nimeiweka kwenye sehemu ya comment hapo chini, subscribe katika channel. Halafu tutakutana katika mwendelezo episode ya 38, na ujumbe huu nitaendelea kukupa mara kwa mara ili usisahau. Na vile vile pia sitapenda kama nitafanya chochote katika channel yetu mpya wewe uwe wa mwisho kupata. Tamthilia yetu inaitwa Lost Love na hapa tumeishilia hapo kwenye episode ya 37, lakini tutakutana kwenye mwendelezo episode ya 38. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer.
他
Asante kwa time yako.